Wadaiwa sugu ni kwamba tulikuwa mpaka kufikia Desemba mwaka jana tulikuwa na wadaiwa mbalimbali wa kodi. Kodi hizi tulikuwa zimefikia shilingi bilioni 26. Ni fedha nyingi ambazo zingepatikana shirika lingeweza kuwekeza ujenzi wa miradi mingine. Tulifanya operation ya kuweza kuwatoa wapangaji na wanaodaiwa sana, lakini tulifanya operation ya kufuatilia nyumba kwa nyumba, na pia tulipitia upya madeni hayo kuangalia nani ni nani anadaiwa nini, yuko wapi na kwa nini. Tulikuja kuhakikisha kwamba madeni yanayofika karibu bilioni 6 ya sasa yanasubiri kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi kuweza kufutwa. Haya ni madeni ambayo hayakusanyiki ama watu walishafariki. Sisi shirika la nyumba tunafanya operation, na tulifanya operation kama nakumbuka mwaka juzi na mwaka jana tulifanya operation kwa kutumia jeshi la polisi. Kwanza tulitangaza kwamba kama kuna mtu ambaye anafahamu watu wameuziana upangaji aje aseme, au kama kuna mtu amepangishwa nyumba alafu bado anamlipa yule, alafu anaendelea kulipa kodi huku National Housing kidogo, alafu kula na chuma, aje atoe taarifa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunaendelea nao kuhakikisha kwamba siku zote tunazuia makosa hayo kuendelea kutendeka, na hivyo tunatoa wito kwa Watanzania na hata wapangaji wanaosikiliza kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anafahamu mtu ambaye amepangishwa nyumba ya shirika akajipatia fedha mwenyewe, ni vizuri tupate taarifa hizo kama taasisi ya umma, na nyie waandishi wa habari ni law enforcers, mtupatie taarifa hizo, hatutasita kuchukua hatua. Tumeendelea kuchukua hatua. Hata mwaka jana mliona kuna watu tumewakamata walikuwa wanauziana nyumba kwenye mitandao, ilitembea sana. Kwa hiyo hii ni progress, ni kitu ambacho ni progress, lazima ufanye kwa sababu ni watu wanafanyiana hivyo kutokana na mazingira ambayo nimekwisha kuwaeleza. Lakini niseme tu kwamba ili hali hiyo iweze kukoma kwa kudumu, ni lazima serikali na hasa shirika la nyumba la taifa liendelee kuwekeza katika ujenzi wa nyumba nyingi. Hii ni habari ya supply and demand, kwamba kama nyumba ni chache, maanake tunatarajia bado bidhaa ile inaendelea kuwa na ulanguzi hivi. Kwa hiyo ni lazima tuweze National Housing na waendelezaji wengine wa nyumba, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapata kuwa na nyumba za kutosha nyingi. Ili nyumba zikiwa nyingi, manake hata habari ya mtu kwanza kuuziana au upangaji na nini hawezi kuona, kwa sababu zitashuka hata bei, nyumba zitashuka bei sana. Lakini swala la kodi ndogo, ndio maana nikasema ukarabati wa nyumba utafanywa kisayansi, kwamba nyumba zinatengenezwa, lakini shirika nalo na nchi lazima irejeshewe faida yake. Ni kwamba kodi za shirika zifike mahali ziwe realistic, zisiwe chini sana, kwa maana wale wachache tu wanaokaa waendelee kufaidi. Zile maki inafanya kodi ndogo inafanya watu waendelee kuwa na maneno haya ya kuuziana nyumba.